Watu wangu, baada ya Kelvin Kang'ethe Kinyanjui kusetiwa na kazini yake after kutoroka pale Muthaiga police station, ameweza kushikwa na Wakenya wamekasirika. Nataka kuwapeleka moja kwa moja mpaka kwa comment section. Ukiangalia Rutere hapa anasema enyewe wengine hucheka hata kwa mazishi. Is that him affording a smile as if he does not know what awaits him? No wonder he could dare to escape and still be arrested alive. In Kimeru I say oh arite iria nikanie. Hey, guys, watu wamekasirika kwa sababu wanaona ako cell na bado wanaendelea na kucheka. Nataka tuendelee na comments guys, alafu utaniambia baadaye. Kuna mwingine hapa anasema he is smiling because industrial area prison is like a chicken pen to him. Kumbuka after kusetiwa na kazini yake alipelekwa moja kwa moja mpaka industrial area, hakurudishwa tena Muthaiga police station. Na guys, huyu jamaa anasumbuliwa na hiyo damu ya Margaret Bitu. My friend, wacha nikwambie, kuua mtu sio rahisi. Kumwaga damu ya mtu, mtu mwenye hata hakukuwa mgonjwa, sio rahisi. Inasumbuanga mtu. Aya, tuendelee na comment section. Martina anasema wololo, Kang'ethe looks peaceful more than some of us here. What's the next plan? Aya, Purity hapa anauliza mbona anacheka? Anacheka. Okay, Devi anasema huyo kijana achunguzwe akili yake vizuri, labda ana kasoro. Sioni vile mtu ako taabani na ni kucheka anacheka. Tafadhali wakuu. Wa? Aya, engineer anasema kwani amefurahia sana. Aya, Flame anasema is very happy. Oh my God. Sofia anasema ako na lawyers wawili apelekewe government ya US wamalizane na huko. Oi. Degote anasema na bado ako na nguvu ya kucheka. Haki huyu apelekwe Kisumu aoneshwe maneno. Kisumu kwani mnafanyia watu aje? Susan anasema handing over our own to the USA to be jailed while someone who killed someone in Nanyuki then went back to their country is walking scot-free. Sina lawyer. Aya, Mwende anasema mbona anacheka sasa? I think he has mental problem. Mwingine anasema and they are laughing. Nonsense. Modhekeli anasema huyu asipowekwa chain kwa miguu. Aya, Christine anasema woi, cameraman umetuangusha. Aliua haki. Aliua akitumia makucha ama nimeona mbaya? Alafu kuna huyu anasema this guy looks very relaxed. He will disappear. Hey. Now guys, please, in case you are new to our channel, we urge you to join our family by just subscribing. Sisi ni wale tunafanyanga most of the time content za pale Gulf, tunawaletea mambo ambayo yanaendelea pale Gulf kuhusu vile Wakenya wanaendelea. So guys, kama hizo ndizo video zako, uweze kusubscribe. Tunatafutianga watu job, tunatafutianga watu genuine agencies, but we don't advertise agencies. Tunawatafutia zile agencies zenye ziko genuine. Tunaenda tunaangalia mpaka kama ziko genuine pale kwa National Employment Authority Company. Maybe kama ni agent amekatalia passport ya mtu, tunaenda tunaichukua. Kama ni agent amekuwa ni Mkenya, tunaenda tunachukua hizo do ya vitu kama hizo. So if you think this is the right channel to be, kindly we urge you to subscribe, share, like and turn on the notification bell. In case you would want to share any story with us, go to our Facebook page and not group. I repeat, go to our Facebook page, the Ivano TV Foundation. That is where you will find our number. You can WhatsApp us and tell us how you want us to do it. Stano anasema anacheka juu kuna deal imeivana ya kuhepa. Haki nyinyi wa Kenya, you guys, you never disappoint, eh? Allah, this man needs to go through a thorough mental assessment.
He might look okay, but deep inside he is suffering. Oh my God, what are you trying to say? Like seriously, even if he is going a mental illness, I don't care. For me, I don't care. Imagine guys, kwani nyinyi hamjui ni kwa nini Kang'ethe Kinyanjui Kelvin ameshikwa? Si aliua Margaret Mbitu huko United States of America, akamuua akiwa ndani ya gari, akamwacha kwa airport, alafu akaflew back to Kenya. Alafu mko hapa mkisema ati ako na mental illness. Mental illness zake sio mental illness, ni hiyo damu yenye alimwaga ndio inamsumbua na itamsumbua mpaka kwa kaburi ndani. Na ndio maana unaona anaachiliwa, anaenda anawabribe, wanamwachilia, wanamweka ndani tena. Kila kitu damu ya mtu, kuna damu zingine usiwahi cheza na damu zingine. Kama ni sister yako aliuliwa, wewe mwenye unasema ati ako na mental illness, ati anaumia inside. Kama ni sister yako aliuliwa na alikuwa US, daktari mzima, ungesikia aje? Ah, saa zingine you guys you are not reasoning. Hii comment I don't want to see this comment. You guys, I don't know what is wrong with you. Yaani muuaji, munatetea muuaji na hata hujui kama next ni wewe utauliwa, utatetea muuaji aje? Hata Biblia imesema ukiua kwa upanga, uuliwe kwa upanga. Hakuna mambo na mental illness hapa. Wakenya sio wajinga. Aende abribe tena huko industrial area aachiliwe, lakini hiyo damu ya Margaret Mbitu itamsumbua sana. Hai. Kwanza ako wanted USA. Mimi hata sijui ni kwa nini anashinda ati amezuiliwa industrial area, ati ni Muthaiga police station. For what? Anafaa kunini kupandishwa ndege aende nini US. Kesi yake iko USA. Ni nini anafanya Kenya? Ah, nyinyi wa Kenya pia mnaniangusha. Nyinyi wa Kenya for real mnaniangusha. Hiyo sio poa. Ala. Mtu ameua mpaka nyinyi mnajua ni nani alimseti? Alikuwa ameenda kwa kazini yake Gong. Si kazini yake ndio amemseti. Your relative, imagine akikuseti. Eh? Relative wako. Alafu wewe uko huku kando ukimtetea, unamtetea nini sasa? Ah, Wakenya to style up manze. Hii si poa. Hii si poa. Imagine unaua mtu alafu unamwacha airport ndani ya gari. Niambia hata huyo Margaret Mbitu angejulikana aje? Eh? Angejulikana aje? Uzuri alimuua katikati ya airport, Boston Airport, alafu akamwacha hapo. Na nyinyi mko hapa mkimtetea kama nani? Eh? I know, najua mimi I'm not supposed to judge, but alikosa kuua mwenzake. Najua sikusikiza the other side of the story ya Mbitu, but hakuna mahali Biblia inasema ama hakuna nini ya Kenya inasema mtu auwe mwingine. Unaua mtu mwingine kama mende alafu ai hapana, ati unatorokea Kenya. Kwa hivyo Kenya ndio muna nini, ni kama mna zero grace wauaji. Eh? Hebu angalieni yale mauaji yenye yanaendelea Kenya for the past nini 3 weeks, si mmeona vile mademu wameuliwa, alafu mko hapa mkitetea wauaji. Ah, nyinyi mmeniangusha kabisa. Aya, Mwakitele anasema another prison break loading. So guys, acheni hata tumalizie hapo. Mi nimekasirishwa sana na hii comment. Let me know what you think about it at the comment section guys. Manze jo, may the soul of Margaret Mbitu continue resting in eternal peace. By the way, Margaret Mbitu, don't rest. Jipiganie, jitetee. Hata Jeff Mwathi aamuke aendelee na kujipigania mpaka DJ Fatxo akose amani na wenye walihusika na kifo chake. Watu wanauliwa kama kuku alafu mnaanza kuwatetea ati mnasema wako na mental illness. Nani aliwaambia ni mental illness? Ni mchanganyiko. Ni mchanganyiko wa kumwaga damu za watu, kumwaga damu ya mtu innocent. Ah. Anyway guys, don't forget to share, like and turn on the notification bell. Kindly we urge you to subscribe to our channel. Let me know what you think about it at the comment section. Bye bye for now.